Kote nchini baada ya mahakama ya Kirinyaga kuongeza muda wa maagizo ya kuzuilia kutekelezwa kwa mfumo wa malipo ya wakulima wa moja kwa moja maarufu DSS pamoja na mabadiliko mengine katika sekta ya kahawa hadi tarehe 6 mwezi Oktoba. Kesi hiyo iliwasilishwa mahakamani na mashirika kadhaa ya kahawa kaunti ya Kirinyaga. Wakulima wanapinga utekelezaji wa mabadiliko katika sekta ya kahawa ikiwa ni pamoja na kuwalipa malipo yao kwa njia ya simu. Jaji Edward Mureithi aliongeza muda wa maagizo baada ya benki ya Cooperative kuomba kushirikishwa kwenye kesi hiyo.
Quo shall be maintained by extension of the interim order pending judgment on the 6th of November.
We will make our own market. We will form our own regulator, and we will pay our farmers as we do it. And we want to tell the government this. Please, as you do the policy, do it with our minds and listen to our cry as farmers. We cannot do the dirty job, but we let somebody to come and enjoy our income in terms of taxes, like the CMA, the Cooperative Bank, NCE. Let them go and plant their own coffee.
Sisi msimamo wetu ni ya kwamba tunataka vyama vya ushirika vya kahawa vionekane kweli kabisa ni vyombo vya maana ambavyo vinawezesha mkulima wetu wa kahawa arudi kwa shamba. Hata masharti ambayo inatolewa na serikali iwe very much involved na wakulima wetu. Kwa mfano, jambo moja sisi kama the Cooperative Union na wakulima ya kwamba ye public participation ambao ilileta mambo kama ya DSS, it was not properly convened. Tumesema namna gani? It was more of a political rallies ambao the cooperative societies members were not fully involved.
Tunaona ya kwamba kesi hii ni kung'ang'ania resources ambaye kahawa inatoa, na ningeomba kwa unyenyekevu sana ya kwamba policies ambayo wakubwa wetu wa Ministry of Cooperative waangalie sana, ili wasilete policies ambayo yanaweza kuboromosha kahazi au ukuzaji wa kahawa katika taifa letu.
Wakenya wanaotembea kwa miguu.